Kwamba wakuu wa magereza watatu hapa Rombo, Same na Mwanga, leo nitakabidhi mashine zao rasmi za kufyatulia matofali ya kisasa. Matofali haya yatatumia, mashine hizi zitatumia umeme. Mashine hizi nazitoa nazikabidhi rasmi kwa wakuu wa magereza hayo matatu kwa madhumuni makubwa yafuatayo. Moja, mashine hizi zitakwenda kufyatua matofali kwa ajili ya kauli mbiu yetu ya kusema magereza sasa wakati umefika kujitegemea, kujilisha, kufanya kazi mbalimbali kama vile kununua matairi ya magari na kufanya kazi nyingine za msingi. Lakini nakabidhi pia kwa madhumuni mengine ya kwamba pia mashine zitakapofyatuliwa matofali, basi nyumba za askari tutaboresha makazi ya watumishi wa jeshi la magereza. Tatu, matofali yatakapofyatuliwa pia yanaweza akauzwa kwa mtu yeyote yule, hata akiwa raia ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania, pale atakapokuwa anahitaji. Fedha zitakazopatikana zitasaidia kulisha wafungwa na kufanya kazi nyingine za maendeleo ya magereza hapa nchini. Thamani ya jumla ya mashine zote hizo ni milioni 30. Tutakapokuwa tunafanya mradi huu wa matofali, utakapokuwa mkubwa endelevu, utakapokuwa mkubwa zaidi, basi tunategemea kununua hata vyombo vya usafiri kama magari, pikipiki na vitu vingine vya msingi ambavyo vitafanya magereza iweze kuonekana inang'ara, na kweli magereza itang'ara kweli kweli, sio mchezo.
Jina langu ni ASP Tumaini Mgongo, ni mhandisi mitambo kwenye kiwanda cha viatu cha Karanga. Mbele yetu hapa tuna mashine za kwa ajili ya ufyatuaji wa tofali. Hapa tunayoiona ya kwanza ni mashine kwa ajili ya kufyatua tofali. Ni mashine ambayo inaweza kufyatua tofali za inchi 5, tofali mbili kwa wakati mmoja. Na hapa chini ni mota yake ambayo itafungwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kufyatua tofali za inchi 5. Lakini mbele yetu hapa ipo mixer ambayo kazi yake ni kuchanganya mchanga au ule mchanganyiko ambao unatakiwa kwa ajili ya ufyatuaji wa tofali. Kwa hiyo hii mashine hii ya kufyatua tofali pamoja na mixer ndio zinatengeneza seti ya ufyatuaji wa tofali. Kwa makadirio kwa lisali moja kwa siku moja tunatarajia kwamba itoe tofali kama 900.
Nimekuwa na mradi huu kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa. Nimeona manufaa yake. Kwa mfano, kwa mwezi mmoja nimeweza kupata matofali 30,000 ambayo yanaweza kuzalishia karibu shilingi milioni 40. Kwa hiyo nina hakika kama wenzangu watakwenda wasimamia vizuri, basi mradi huu utawatoa na wataondokana na changamoto ndogo ndogo zinazotukabili katika jeshi la magereza. Hivyo niwaombe wenzangu wa Mwanga, Same na Rombo wajitahidi wasimamie mradi huu ili tuone mkoa wetu wa Kilimanjaro tunajikomboa kutokana na mradi huu na miradi mingine yote ambayo tunaipata.
ASP Mboje na kukabidhi mashine hii. Kabidhi mashine hii ya kufyatulia matofali ya kisasa ambayo ni mashine nzuri ikiwa pamoja na mota zake hizi. Kwa hiyo nategemea katika ufyatuaji wa matofali huo basi uzalishaji utakuwa mzuri na fedha hizo zitakazopatikana zirejeshwe ili tuweze kuwapatia vituo vingine. Sawa?
Sawa, afande. Jina naitwa ASP Lucas Mboje, mkuu wa gereza la wilaya ya Rombo. Kwanza kabisa napenda kutoa shukurani za dhati kwa Kamishna Jenerali wa Magereza kupitia mkuu wa magereza mkoani Kilimanjaro Afande Katumbily kwa kutuwezesha fedha za kununulia mashine hizi ambazo leo tumekabidhiwa. Mimi niahidi tu kwamba kwa upande wa gereza Rombo tutajitahidi kuhakikisha kwamba mradi wa ufyatuaji tofali unakuwa endelevu na uweze kuwa na manufaa kwa maofisa na askari wa gereza Rombo.
Kwa gereza Mwanga na kukabidhi mashine hii ya kufyatulia matofali ya kisasa ikiwa pamoja na mota zake hizi. Kwa hiyo tunategemea kazi utasimamia kikamilifu na mambo yatakuwa mazuri, matunda yake tutayaona. Fedha hizi za hii mashine zitapaswa kurejeshwa ili tuweze kuwapa watu wengine tena.
Jina naitwa SSP Kabuka, mkuu wa gereza Mwanga. Kwa niaba ya askari wa gereza Mwanga na kwa niaba yangu binafsi natoa shukrani kwa mkuu wa jeshi na afande RPO kwa kutupatia hii mashine ambazo zitafanya kazi iliyokusudiwa. Naahidi mbele yake kwamba nitatekeleza alivyonielekeza na pesa zitarudishwa na vile tutaweza kujiendesha kwa matumizi mbalimbali ya gereza Mwanga.
Hamza, mkuu wa gereza Same. Na kukabidhi chombo hiki, mashine ya kufyatulia matofali dabo.
Kwa jina naitwa Superintendent Hamza Abdalla, mkuu wa gereza Same. Kwa niaba ya maofisa na askari wa gereza Same, kwanza tunamshukuru sana Kamishna Jenerali wa Magereza kwa kupitia kwa mkuu wa magereza mkoa Kilimanjaro Afande Katumbily kwa kutuwezesha kupata mashine hizi za kufyatulia tofali. Sisi gereza Same tunaahidi kuisimamia hizi mashine na tutafanya kazi kwa kujituma na kwa moyo wote ili kufikia malengo ya Kamishna Jenerali wa Magereza kwamba sasa hivi ni fikra mpya, mtazamo mpya wa jeshi la magereza kuelekea kujitegemea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.